Kama nitakufa, kama nitateswa, kama nitafungwa gerezani, yote hayo yatanikuta kwa sababu ya taifa langu Tanzania na kwa sababu ya utu wa mwanadamu na kwa sababu ya kanisa langu. Ninayasema haya kwa kuwa ni karibu 95% ya kila nilichokifanya imesemekana kwamba kiko kinyume cha sheria. Na hata wakati mwingine ukijaribu kuwauliza wengine wenye chuki na maumivu mengi kwa sababu ya mengi niliyofanya duniani, hata zile tano wengine huzijumuisha kana kwamba nazo ni makosa kisheria. Kwa ni kama 100% ya ninayoyafanya ni makosa kisheria. Ukiniona ninaabudu, ninaabudu kwa sababu ya lugha tata ambayo nimewahi kuzungumziwa na kuambiwa, na ni lugha tata ambayo haiwezi kukuacha ukawa salama wakati wowote. Niliambiwa, tumekuona unachokifanya, tunakuvumilia ama tunatafakari ni hatua gani ichukuliwe dhidi yako. Ninafahamu pasipo shaka ya kwamba kinachoweza kufanya watafakari ni kwamba pamoja na ujinga wa 100% ya mtu huyo, wako watu wamenufaika, wamepona, wamestaarabika na wamebadilika kupitia ujinga wake. Pengine shida na hofu tu ndogo ni tutawafanyaje hao watu nyuma yake. Lakini kiujumla, na ni kweli, sina haki ya kuabudu, sina haki. Yaani ukiona naabudu ni tunaabudu wakati wote, unatarajia chochote kitatokea. Utasikia mtu akikwambia nimetumwa, hamruhusiwi kuabudu. Sina haki ya kuhubiri kwa sababu niko nje, kinyume cha sheria, karibu kwa 100%. Siwezi kuhubiri, vinginevyo hizi namna zingine utakazokuwa unaona tunahubiri ni unahubiri, yani unahubiri huko nyumbani ukisema nisiporudi, jiandaeni kisaikolojia. Vinginevyo waandae huo mkutano makanisa yaliyo ndani ya sheria, na wao sio rahisi kuandaa mkutano wa aina hiyo, kwa sababu mimi mara nyingi siwezi kujifanya sijui au sioni kwenye maeneo nitakayokuwa nikiona uharibifu mahali. Shortly, kitu ambacho ningetamani nirudie zaidi na zaidi, ya kwamba kitakachosababisha nisiwemo duniani, nikaondolewa duniani, nikafungwa, ni utu.
ni haki. Siamini kuonewa, siamini kuonea. Siko tayari kuona mwanadamu anaonewa na mimi na nyamaza. Siko tayari kuona uonevu. Siko tayari kuona uonevu. Ndio, na mimi kwa mujibu wa utu, kwa mujibu wa utu, najua hata mimi ninaonewa. Kwa utu, najua naishi kwa changamoto kubwa. Kisheria, kwa sheria kwenyewe nina makosa karibu 100%. Lakini nachosema ni hiki: siku ambazo nitaishi siwezi kuvumilia kuona uonevu unafanyika hadharani, hakuna mtu anayejitokeza kupiga kelele hadharani, kuonyesha kuumia hadharani, kuonyesha kutojisikia vizuri hadharani. Yaani uonevu wenyewe uonekane hadharani, lakini kelele zipigwe sirini. Na hata ikipigwa hiyo kelele sirini, wahusika wasijitokeze kusema, kuwafariji watu walioumia kwamba jamani, kulingana na mambo haya yaliyojitokeza wakati fulani, kuna hatua 1, 2, 3 zimechukuliwa na kuna watu 1, 2, 3 walipiga kelele. Lakini pia wakati huo huo mazingira ya kwenda kupiga kelele huko mafichoni yakiwa hayapo kabisa. Huenda wengi wenu mmekuwa mkisema, Mbarikiwa, mbona vingi unaongea hadharani vya kuwaona wahusika maofisini? Nataka nikwambie ya kwamba huenda ni mmoja mtu niliyeingia ofisi na wizara nyingi nikitaka mazungumzo, nikitaka tujadiliane. Wizara na ofisi kadha nimewahi kuingia zaidi ya mara 10. Zaidi ya mara 10. Baadhi ya majibu ya wasaidizi yamekuwa kafuate sheria. Jibu linakuwa fupi tu. Na mwingine unamwambia hapa shida sio sheria. Shida sio sheria. Shida ni tafsiri ya sheria. Anaye tafsiri ana maslahi gani na sheria? Kwambia ukweli ndio huo, kwamba unayoyapigia kelele ni ya kweli, lakini kwa mujibu wa sheria hii, hii ndo inayo tukinga sisi tujue tuko tunatimiza utaratibu na wajibu wetu. Na kwa bahati mbaya, kipande kikubwa cha wanaoajiriwa au kupewa cheo, ni vigumu sana kumkuta mtu aliye tayari kupoteza cheo chake kwa ajili ya utu. Ni vigumu sana, ni vigumu sana aliye tayari kupoteza cheo chake kwa ajili ya utu. Ni vigumu sana. Sasa tuko hapa, tuna makosa 100% ya kisheria. Yaani usione naongea hapa, naongea kwamba nitakufa wakati napiga kelele. Sina haki ya kuongea hata kwenye mtandao, katika channel ambayo YouTube wanaiangalia kwa ukaribu na channel ambayo vingi hata hamuvioni, nadhani wameviwekea watu maalum na mtu maalum wa kuchunguza. Basi ni channel inayoweza ikawa inarusha ninayo yafanya, na vingi hamuvioni kwa sababu vikiingizwa tu vinatolewa.
Nadhani kwa sababu waliona ile ya kwanza waliifuta, bado sijafa moyo, hii hawajaona sababu ya kufuta haraka. Nataka niwaambie nyie mnaosema sijui wahubiri na wasema hadharani, kwa nini siwafuate? Watakuja kuwaambia wakati fulani ya kwamba nimewahi kwenda kwa wahubiri mnaowajua nyie walioko Dodoma, mnaojua hao ndio wahubiri mnaowaita wakubwa na nitakiwa niwaonye. Nimewahi kuwafuata, hawakutoa ushirikiano. Nimewahi kuwafuata wahubiri walioko Dar es Salaam mnaojua nyie. Wengine walidiriki kuniambia andika barua tuone unapotaka utuone unataka kuzungumza nini. Upo kwenye eneo lake pale pale, yupo ndani, unakaa nje unaandika barua, na niliandika hiyo barua na hakuijibu. Unachojaribu kuona ni kwamba busara ya kila namna ya tufanye mazungumzo tutatue hili jambo tumeijaribu, lakini kinachokuja kutokea ni kwamba wewe unakuja kupata reaction ya maumivu na maombolezo na maonezi ya watu mtaani. Yaani huyo mtu anavyokujibu, anakujibu kwa kuumiza watu amba yale uliyotaka mzungumze, hana muda hata wa kukusikiliza. Anakuja kukujibu kwa kuonyesha maumivu na ukandamizaji na umwamba, ubabe, kwambia sasa hilo ndo jibu, hilo ndo jibu. Na wasemaji wanasema ukitaka kumuua mbwa, si mbwa si nyani si paka, mpe jina baya. Kwa hiyo jina ambalo nimepewa ni jina la kwamba wewe ni mdogo sana, wewe hujasoma, pitishia maneno yako kwenye vyama na umoja na taasisi. Yaani wewe sio mtu unayeweza kuongea. Mimi eti sio mtu unayeweza kuongea na waziri. Mimi siwezi kuongea na waziri. Kwa hiyo katika maeneo mengi, yani hata waziri unapoweza kumpigia simu, kumwandikia ujumbe, naomba nikuone tafadhali, naomba tuzungumze jambo hili, hana muda hata wa kukujibu. Sasa waziri anaweza kahisi ni kwa sababu ni waziri, anaweza kahisi kwa sababu ni waziri, lakini hata unayejua wewe kwamba atakuwa ni mkuu wa wilaya, kwa mkoa, pengine au maafisa watendaji, ni kama ndo hadhi yetu. Tukienda napo lazima tupange foreni aje akuite akimaliza kunywa chai. Pengine yani ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Kwa mimi hadhi yangu ni ya kuongea na mjumbe wa nyumba kumi, naye kwa kumwomba, ndio hadhi, ndio hadhi, naye kwa kumwomba sana nizungumze naye. Naambiwa aidha pitishia kwa watu tunaoweza kuwasikiliza. Sasa kwa bahati mbaya ni vigumu sana mimi kuona mtu mwenye nia kama nilionayo. Wengi wapo kwa sababu kuna vitu wanavihitaji. Hao wanaoitwa wahubiri wengi ndio wenye maonezi makubwa na wanufaika wakubwa wa udhaifu wa sheria na uwezo mdogo wa sheria. Mimi nikisema udhaifu wa sheria, siko pamoja na kina Fatuma Karume na kina Mbowe na wengine wote wanaosema sisi tunahitaji kubadilisha sheria. Kiujumla, sheria ni utu wa mtu. Mtu ndo sheria. Ana utu gani ndo sheria. Hakuna nchi yenye sheria zilizo strong ambazo gari lake likaendeshwa na mwenye wenda wazimu, yani msimamizi wa hizo sheria akawa na ya kwake kichwani, ambayo hiyo nchi inatenda haki. Huwa nasema ikiwa sheria za Mungu zimewashinda wanadamu, sheria za wanadamu hawaziwezi wanadamu, haziwezi kuwanyosha wanadamu, haziwezi kuwapanga wanadamu. Mimi ninachoamini, naamini kwenye mazungumzo na mjadala wa kurekebisha wanaoweza kusimamia sheria, wala sio kubadilisha sheria. Sheria kina Fatuma Karume, kina Mbowe na wengine mnaopiga kelele sheria, zitabadilishwa sheria kwa jinsi unavyotaka wewe, lakini atakayesimamia uwe wewe au mwingine, kikubwa tu ana moyo usiojali utu. Hiyo sheria na uwezo wa kuitafsiri anavyotaka yeye. Shida sio sheria. Pana mivifungu mingapi ya sheria? Aya, utasema tunataka kubadilisha sheria. Unasema katika sheria hizi 100% hakuna nzuri hata moja. Jibu zipo. Niambie sheria inayofuatwa. Niambie sheria moja katika sheria zote zilizopo, mifungu ya sheria, kifungu cha 300 na ngapi, cha 700 na ngapi, cha 200 na ngapi, cha 100 na ngapi, cha 60 na ngapi, cha 10 na... Niambie sheria moja inayofuatwa kwenye ofisi gani? Utaenda kukuta karibu kama kuna kitu kinachoonekana sheria inafuatwa, nani aliyeko juu pale ana interest gani na sheria gani na utaratibu gani? Hiyo ndio sheria inafuatwa. Najaribu kuandaa na kuwaweka sawa watu wengine ya kwamba msijaribu hata kidogo kuja kuumia ikiwa sitaonekana. Nimeonekana niko nafanya yote ninayofanya kinyume cha sheria kwa 100%. Sina haki ya kusema chochote, sina haki ya kufanya chochote, na sina haki ya kuishi popote. Lakini pengine nimetoa klipu hii kwa sababu gani? Nataka niongee sababu ya machache niliyoyafanya. Najua yamekwaza na yameumiza wengi, yamefurahisha wachache nao wasio na uwezo wa kujitokeza peupe kunitetea na kwa upande wangu, kwa sababu aidha ya usalama wao ama ya nafasi zao. Pengine kwa uchache na watoto wangu nao walea kanisani, wachache ndio ambao wameonyesha dhamira ya wazi, wanatamani hata angekuwa tayari wafe wao kuliko mimi. Nataka niongee ni kwa nini nimefanya yote niliyoyafanya, lakini kiukweli nimefanya nusu, nimeongea nusu kama si robo ya niliyotakiwa kuyafanya. Na kwa kuwa sasa imeonekana sina haki kwa lolote, basi hakijabaki chochote. Kwa hadhari na uhodari wa kila namna nitajaribu kuongea hata 75% yaliyosalia. Nitajaribu kuongea hata 75% yaliyosalia. Ni kweli mmejua ni mlopokaji, lakini ni 15% tu ya niliyotakiwa kulopoka Ndiyo niliyoyaropoka, kwa kuwa nina makosa kwa 100%, ila kitu ambacho nimepigania, napigania utu, napigania utu, na sipendi kuona mtu anaonewa, sipendi kuona watu lifestyle, yani kuishi vizuri ni kumuonea mwingine, kumuonea mwingine ndo kuishi vizuri, ndo kufuata sheria. Mimi hiyo sipendi. Unajua nimejaribu kufanya jitihada kadha wa kadha kwamba hata ikiwezekana nisilipwe, niingie mimi jela, niingie kwenye jela mbalimbali, nimsikilize kila mmoja kwa nini yuko mle ndani. Ikiwezekana nisilipwe chochote, kikubwa tu asiweko mtu anayeonewa, kwa sababu jela hapakuwa mahali pa kuumiza, pa kukomolea wengine, palikuwa ni mahali pa kurudishana kwenye maadili, kupangana, kuwekana sawa kwa waliokosea. Lakini leo hii jela pamewekewa mazingira magumu ya kuishi, ili pawe ni mazingira ya kuwakomoa ambao hawajahusika. Mimi nimesema nipewe power hata bila kulipwa chochote. Nipewe power. Nipewe power. Naamini mengi ninayoyaongea humu nisingekuwa natamani niwe ninayaongea hadharani. Ningeonekana ni mtu ninayeweza kuzungumza aidha na rais, msaidizi wa rais, waziri, lakini imeonekana hadhi sio hiyo. Nifanyeje? Vilio viko hadharani. Kwani asitokee mtu hata hayawezi kutendeka. Ndiyo ninayosema ni kweli, hayawezi kutendeka, ingawa najua yako niliyosema huko nyuma yamerekebisha baadhi ya mambo. Hayawezi kutendeka, lakini iwe faraja tu ya huyu ambaye amekosa hata wa kumwambia pole ya kutoka, ionekane tu ameona kuna mtu kazungumzia maumivu yake na mateso yake. Kiujumla, yani sio mtu anayefurahia kushambulia, kusema kwa ukali. No, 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 no. No. Hapana. Ni mtu ambaye ningetamani tuyamalize tu huku nje tu tunaona furaha tu, raha tu, kicheko tu, yanayojitokeza tuyamalize, lakini huwezi ukaongea na mimi wewe, huwezi. Yaani hakuna mtu ninayeweza kuongea naye, hakuna. Tutaundiwa tu matakukuru, funika kombe, mwanalo mwapite. Taundiwa tume sui ya kufuatilia wapi haki itendeke. Unakuta wanaunda au wanaokuwa ni hao hao walio kwenye system zingine ambao nao kule wana madudu yao na wenyewe wakachunguze huku na wenyewe. Mimi nimesema mimi najitolea popote mnapotaka, mnapojua inatakiwa kweli haki ijulikane, haki ya kiutu, sio ya vifungu vifungu vya kupika pika. Haki ijulikane. Mimi niweke hapo, kwa sababu wengine tulishajifia. Niona wakati fulani Rais Samia anasema ameunda tume ya kufuatilia wapi watu walionewa. Nikasema hiyo tume ndo niwe mimi, niweke hiyo tume, niweke hiyo tume hiyo niweke. Wengine sisi tumejifia, sisi tumejifia. Tumejifia, sio unatafuta sijui ya ajira. Mimi siwezi kuajiriwa, siwezi kuajiriwa, siwezi mimi kuajiriwa. Siwezi kuajiriwa, mimi siwezi kuajiriwa kabisa, kabisa siwezi kuajiriwa. Ila kwenye eneo, kwenye project fulani ya kuweza kuvumbua kitu fulani, kuonyesha kitu fulani, hiyo naweza nikafanya, hasa inayodili na utu wa watu. Twende magerezani huko tu, aende mtu akasikilize. Mimi nishasema, wala lengo langu sio yule aliyemkomoa mtu huyu, aliyemwonea mtu huyu, na yeye tumwadhibu. Wanadamu wanakomoana kwa sababu ya kuharibikiwa kichwani. Sio lazima tumwadhibu, ni kuwapa fafanuzi. Unaweza ukaishi bila kumuonea huyu kwa njia moja mbili tatu. Unaweza ukaishi bila kumkandamiza huyu kwa njia, na ukafikia mafanikio uliyokuwa unayataka. Mimi naamini tunahitaji kuelimishana.
wala sio kukomoana. Wengi wa majambazi, wengi wa wezi, wengi wa wala rushwa, wengi wanahitaji kuelimishwa. Kwa nini nimefanya yote niliyoyafanya, ingawa ni robo, ni 25% ya yote niliyotakiwa kuyafanya, na haya mengine kutokuyafanya ni kutafuta nitapitaje, nitafanyaje. Sababu ni nini? Tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000 ndiyo siku ambayo ilikuwa ni mwisho wangu kuishi na kuwemo duniani. Tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000. Mwaka 2000. Tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000 ndiyo siku ilikuwa ya mwisho mimi kuwemo duniani. Ilikuwa ndiyo siku ya mwisho. Baada ya hapo nilijikuta kwenye eneo lililokuwa limejaa vilio. Nililia sana kupatikana kwenye eneo lile ambalo ilikuwa natakiwa nipelekwe. Nikiwa nalia, wakati huo nilikuwa hospitali kuu ya taifa ya Zambia. Mwaka 2000 nienda Zambia kwa sababu ndugu zangu wengi, wazazi wangu waliwahi kuishi kule wakarudi, kwa ndugu walibaki kule. Kwa nienda kule na nikadiriki kujaribu kutaka kujifanya raia wa kule kwa kubadilisha jina na kujaribu kutafuta vitambulisho vya kule, lakini havikufanikiwa kwa sababu Mungu alikuwa anataka niishi katika nchi yangu ili kwa sababu ya ukombozi wa watu wangu, lakini ukombozi wa ulimwengu kwa ujumla. Kwa kuwa Mungu alikuwa anajua amekusudia kufanya taifa la Tanzania kwa taifa la makimbilio na taifa litakalomulika na kumulika ulimwengu wote na kuwa sababu ya nuru na matumaini kwa watu wote. Katika hali hiyo nililia sana nikiomba nipewe nafasi walau ya mwisho nirudi duniani tena. Mara mbili mtu yule niliyekuwa nikihojiana naye alinikatalia kabisa na kusema, ulishindwa kuitumia nafasi ulipokuwa duniani na sasa hauna nafasi hiyo tena. Lakini baada ya kilio cha muda mrefu aliniruhusu na kuniambia, rudi duniani, sharti lako litakuwa moja, utaenda kunena kila nitakaloweka kwenye kinywa chako bila kuogopa hatari itakayokuwa mbele yako. Baada ya kumsikia mtu huyo, nilimshukuru sio kidogo, na ghafla nilijikuta nikishuka kutoka mahali pa juu sana na kuona tuvitu tunatembea tembea hapa chini duniani, tumevaa nguo nyeupe na kumbe ni madaktari ambao baadhi walikuwa wamenizunguka na baadhi walikuwa wanatafuta suluhisho kama wanaweza kuokoa uhai wangu. Na kwa kadri nilivyokuwa nikishuka ndivyo matumaini yao yalikuwa yakiongezeka kuona ni kama sijapoteza maisha. Na hiyo nadhani ilikuwa ni shida kidogo kwa ndugu zangu, kwa sababu tayari niliingia theater saa 5 usiku. Muda ule niliokuwa nikirudi ilikuwa saa 12 ambayo ilitakiwa watu waingie kuwaona wagonjwa. Wanavyorudi madaktari wakawa tayari wanapata matumaini kwamba yu hai mtu huyo. Na baadaye nikaona ndugu zangu wanaingia wakiwa wanalia, sijui kwamba walikuwa na taarifa za aina gani, Lakini wakanikuta ni hai. Nitangia hapo maisha yangu yamekuwa na utata. Karibu dini zote nilizokuwa nikisali nilikuwa sijitikii kila kitu. Nimekuwa na faida kwa wengi, nimenufaisha wengi na nimesaidia wengi. Lakini baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakiwa sio sawa nilikuwa nikiyakataa waziwazi, na hata baadhi ya wachungaji niliokuwa karibu nao walikuwa wanasema mambo hayo unayosema ni kweli, hayatakiwi yafanywe hivyo, lakini tutahatarisha maisha yetu. Hii ni sehemu ya kwanza kati ya mengi ninayotaka niyazungumze, lakini swali ninalokuambia ni kwa nini nitasema asilimia 75 yaliyobaki. Najaribu kuamini kwamba tunaweza tukasababisha haki ndiyo itawale na kuongoza kuliko sheria. Tunaweza uharibifu. Mimi ninachoamini ni kimoja, uharibifu uliletwa na mtu mmoja. Matengenezo yanaweza katengenezeka, anaweza katengeneza mtu mmoja. Hii dunia yote hii imeharibika mpaka hapa ilipo. Aliyeharibu ni mtu mmoja. Aliyeharibu ni mmoja. Hii dunia inaweza, ama nchi, tuache dunia mbali, hii nchi inaweza ikageuka kuwa ni nchi ya haki kwa sababu ya mmoja kujaribu. Mimi nimekusudia kujaribu. Nimekusudia kujaribu kuifanya nchi hii iwe ya haki. Kwa naongea na kijana wangu mmoja yuko Korea Kusini, anasema kule kudanganya, kuiba, kuzini ni kitu ambacho huwezi ukakiona kirahisi. Huwezi ukakiona, acha kitu chako popote ukikuta, huwezi ukakiona kirahisi. Lazima hata chanjo hii walisema Yesu inachanja, walipodunga wakakuta watu wanakufa, wameikataa. Hata mzungu hawezi kupitisha propaganda aina yoyote kuhusiana na chanjo Korea Kusini, kwa sababu wanaamini katika haki tu, na kwa sababu hiyo wamestawi na wanastawi sana. Mimi naamini kwa haki tunaweza tukastawi sana kuliko kwa uonevu, na kwa kila mtu kujitanguliza na kujali cheo chake. Afadhali alinde cheo hata kama naona utu wa watu unatwezwa. Mimi ninachosema, shida iliyopo sio katiba mpya wala sio misheria sheria. Shida iliyopo ni kubadilisha utu wa watu, watu wawe na utu, wanaotawala na wanaotawaliwa wawe na utu, wanaotawala wawe na adabu ya kusikiliza mtu, kwa sababu ya ule moyo na ile dhamira na ule uwezo wake, wala sio kumsikiza mtu kwa kupima kwa vitu vya hovyo vinavyoitwa elimu na vinavyoitwa cheo. Ana cheo gani? Vinaundwa undwa vitu vinavyoitwa CCPCT sio nini, vyote hivyo kuna watu anatafuta ndo njia akasikilizwe. No, mimi ninachosema tumsikilize mtu kwa moyo wake na utu wake. Amebeba nini moyoni? Anafanya nini duniani? Hivyo hata kama sitasikilizwa kabisa, nachosema ni moja, mtu ambaye nitaonekana nilipiga kelele hadharani. Hii ni sehemu ya kwanza. Takujia kwa sehemu zingine. Niulize swali likiwa na mantiki nitalijibu. Kwenye klipu hii naruhusu anayetaka kuuliza swali juu ya chochote Likiwa ni swali ambalo tayari linajibu, sitalijibu, sababu kuna maswali ambayo mtu anauliza wakati anajibu ambalo hataki lipingwe, hataki lijibiwe tofauti. Hilo sitalijibu. Lakini ile swali juu ya kikosi kazi, maisha yangu, niko wapi, nimetoka wapi, ninakwenda wapi, ninafikiri nini, najua nini kitakuja kutokea tukifanya nini. Niulize, andika comment, uliza swali, ama sivyo